Kama mambo yatabadilika, nitakaza mwendo. Praise the name of the Lord. Nitakaza ni kukaza nini? Mwendo. Praise the name of the Lord. Ninaanza na neno ambalo liko katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 14. Psalms 91 in verse 14 kwa Kiswahili. Sijui ni nani ako na Biblia ya Kiswahili. Niliacha Bishop akiwa na ya Kiswahili, ama siku hizi ama mtaweza kuona vizuri uwe nanisomea vizuri na Kiswahili
Sawa. Okay. Saburi 91 verse 14.
verse 14.
Kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Aha, sikia. Hebu rudia tena.
Zaburi 91 mstari wa 14. Kwa kuwa amekasa kunipenda,
Amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu,
nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
kwa kuwa amenijua jina langu. Endelea mstari wa 15 na 16.
Ataniita nami nitamuitikia.
Ataniita nami nitaitika. Haleluya.
Nitakuwa pamoja naye tabuni,
Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na
nitamuokoa na kumtukuza.
kumtukuza.
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
nami nitamuonyesha wokovu wangu.
nami nitamuonyesha wokovu wangu. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie mimi nitakaza.
Mimi nitakaza.
Wale ambao wanakaza, Biblia inasema ya kwamba atawaonyesha wokovu wako.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba wale watakaza mwendo, haleluya, hao ambao watakaza ni kwa sababu kuna mambo yanaweza kuwatoa kwenye njia hii.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini wale watakaza, haleluya, safari ya mbinguni ni kukaza ndugu, maana marafiki wanaweza kugeuka, maana hata wazazi wanageuka, maana na watoto hata wanaajiri wetu wanaweza badilika, lakini hali ni kukaza.
Amen. Amen.
Ukikaza ndani ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba kwa wale ambao watakaza, hey, haleluya, ya kwamba atawaonyesha wokovu wake.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hebu tukaze mwendo, maana Bwana anataka wale ambao wanakaza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika kitabu cha Second King chapter 4 verse 16 to 24. Ni hadithi kubwa, lakini ningetaka usome. Wakati yule mama Shunammite woman, Biblia inasema alipata mtumishi wa Mungu akiwa hana mtoto. Mtumishi wa Mungu akasema wakati kama huu utapata mtoto. Ningetaka tusomewe hiyo Second Kings chapter 4 verse 16 to 24. Ni hadithi kubwa, lakini nataka kuongea juu ya kukaza. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa
Mstari wa kuanzia mstari wa 16.
okay, nasoma Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, Bwana wangu, wewe u mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Mstari wa 17. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati wa huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Yes.
18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao.
Amen.
Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua.
Sikia, wakati baba alitoka na yule mtoto, nakumbuka huyu mtoto alikuwa ahadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ni kweli? Biblia inasema baba akachoka na mtoto alipongojeka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Akaambia mtumishi, chukua huyu mtoto mpeleke.
Mama yake.
Wakati mambo inakuwa magumu, jukumu inaanza kubadilishwa. Yani you shift the blame. Unaona jukumu.
Ni mama analeta, ama unaona ni kama bwana analeta, ama ni kijana yule mkubwa, una shift the blame, unaipelekea mtu mwingine. Mzee hapa alipelekea bibi mtoto.
Mtoto.
Haya, sikia, endelea usikie. Mpeleke na akapatia mfanyikazi.
Mstari wa 20. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Yes. Kuna kitu kimoja kilinifurahisha na huyo mama, maana Biblia ukisoma hapo mwanzo inasema ya kwamba alikuwa mama wa kipekee. Praise the name of the Lord. Si wanawake wengi wanaweza omba bwana zao awapatie ruhusa wajengee mwanaume mwingine nyumba. It is very hard. Huyu mwanamke Biblia inasema wa kipekee. Haleluya.
Amen.
Akaomba bwanake ruhusa amjengee mtumishi wa Mungu nyumba, naye akampatia nafasi kwanza kwa ghorofa juu.
Tena ya ghorofa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akija awe anakuja hapo.
Kwa ghorofa.
Haleluya.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie ni kujikaza.
Kujikaza.
Wewe mwanamke ni mwanamke wa kufanya nini?
Wa kujikaza.
Wa kujikaza. Maana ninaona hata angeulizwa kwani uko na mambo na huyu mwanaume, lakini alijikaza na akajitia nguvu, akaenda kwa mwanaume, kwa bwanake akamwambia nipatie nafasi tumjengee huyu mwanaume, maana ni mtu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Saidi sasa alipopewa mtoto, yeye hakushift blame, alimweka miguuni mwake. Haleluya.
Amen.
Ninaamini ya kwamba hakumweka pale amuone, alimweka pale akiomba. Haleluya.
Amen.
Lakini hata kama aliomba, mtoto alikufa. Endelea Bishop.
Mstari wa 21.
Aha.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka.
Aha. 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 Aha.
22.
Aha.
Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee
Aha. Sikia, mwanamke mwenye busara alipotoka na ameacha mtoto amekufa, akaendea bwanake tena akamwambia, aha,
mtu mmoja wa watumishi na punda moja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena.
aha, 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 ni, aha,
Mstari wa 23.
mhm,
Akasema, kwa nini kumwendea leo?
mhm,
Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
aha, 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 mhm, aha, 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 aha.
Akasema, si neno. 24. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, muendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Hapo ndio ninataka. Akasema tuendelee na usipunguze mwendo.
Mbele mwendo.
Haleluya.
Amen.
Katu wa kukaza wataki mtu wa kuwarudisha nyuma, wanataka kwenda mbele.
Mbele.
Akamwambia, in fact I wish kungekuwa na mtu ako na Biblia ya Kiingereza aisome chapter verse 24. It is so sweet. Inasema hivi, she saddled the donkey and said to her servant, read on, don't slow down for me unless I tell you. Usisimame wala upunguze mwendo.
Mwendo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Enda mbele, haleluya, na usipunguze.
Amen. Speed.
Haleluya.
Amen.
Safari ya mbinguni ni kufanya nini? Ni kujikaza.
Kujikaza.
Haleluya.
Amen.
Tiarene ni kufanya nini? Ni kujikaza.
Kujikaza.
Hata kama mambo inakaa ni kama haitawezekana, ukimtazama Mungu hautashindwa. Praise the name of the Lord. Utajikaza kwenda mbele.
Mbele.
Hata kama magonjwa hata udaktari anakuambia hautaishi, utajikaza katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitazama aliyekuambilia, aliye mwanzo na mwanzilishi wa wokovu, yeye hapungukiwi. Praise the name of the Lord. Haleluya.
Amen.
Wimbo ilikuwa inasema ya kwamba watu wanaweza badilika, seasons zinaweza badilika, lakini Bwana hatafanya nini?
Badilika. Hata badilika.
Hatabadilika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie ni kukaza.
Kukaza.
Haleluya.
Amen.
Kama ningeangalia wazazi, kama ningeangalia marafiki, singekuwa mahali ningekuwa.
Sure.
Maana walikuwa wananiambia sita make it. Wengine wameshaambiwa ya kwamba wao ni wapumbavu, hakuna kitu wanaweza. Waache nyuma, waambie ni kukaza. Praise the name of the Lord.
Kukaza. Amen.
I have to press on.
Amen.
Teacher, lazima to press on.
On.
Hata kama hali inakaa ni kama Tumaini, jikaze.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Fanya nini?
Jikaze.
Amen.
Amen.
Wengine wanaangalia, wanaona ni kama Bwana alikufa akaenda na mali, akaenda na kila kitu. Usiangalie bwanako, jikaze katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Sio yani success does not come because of women, of men. It comes from the Lord.
Amen.
Ushindi hautoki kwa wanaume, inatoka kwa Mungu.
Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanaangalia masomo, wanaona waliacha kwa sababu hawakusomeshwa. Au ushindi hautatokana na masomo, unatokana kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Press on.
Amen.
Jikaze.
Amen.
Safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Kujikaza.
Kujikaza. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Luke chapter 18 verse 1 to 8, Biblia inatuonyesha wakati Petro aliona Yesu akitembea juu ya maji. Haleluya. Alipomuona akitembea kwa maji, akatamani, akaambia Yesu, kama ni wewe niambie hata mimi nikuje. Akashuka akiwa na imani, na Biblia inasema akaanza kutembea juu ya maji. Lakini wakati aliona mavumbi, Biblia inasema akatazama chini, akaanza kuingia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Biblia inatuambia alipoangalia mavumbi,
Mawimbi akazama.
mawimbi, akaanza kuzama. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani yako ni kujikaza.
Kujikaza.
Hallelujah. Kama angejikaza kuendelea kumtazama Yesu, hangeanza kuzama, angeendelea kuendelea juu ya maji.
Amen.
Lakini kwa sababu alikosa kutazama aliyemuita, akaanza kuzama.
Amen.
Oh, ambia jirani yako ni kujikaza.
Ni kujikaza.
Hata kama safari ni iko na utelezi, hata kama safari ni ngumu, ni kujikaza.
Kaza.
Amen.
Amen.
Nakwambia hata wale wako na degree ni kujika.
Kujikaza.
Hata wale wako kazini, sio kwamba kazi ni nzuri sana, ni kujika.
Kaza.
Kama umekaa karibu na mwanabiashara mgonga gonga, mwambie kazi ni kujikaza bwana.
Mambo ni kujikaza.
Mambo sio ati ni mazuri sana, ni kujikaza.
Ni kujikaza.
Nakwambia hata wale wako kwa ndoa, kazi sio ati ni nzuri sana, ni kufanya nini?
Ni kwĩhũgũmĩra.
Ni kujikaza.
Nĩ gwĩtũma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kujifanya nini?
Gwĩtũma.
Kujikaza. My friend, sio kwamba mambo lazima itoke. Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula na kukunywa.
Na kukunywa. Nĩguo.
Mtingize kidogo, mwambie ufalme sio kula na kunywa tu.
Kula na kunywa.
It is power and righteousness.
Amen.
Ni nguvu na nini?
Na utakatifu.
Na utakatifu. Sio kula na nini?
Na kukunywa.
Na kunywa.
Nĩguo.
Ni kujikaza. Mwambie rafiki yako ni kujikaza bwana.
Ni kujikaza.
Sio tu, ni kujikaza.
Ni kujikaza.
Ninamalizia na Ecclesiastes 11 verse 6. Hiyo naipenda sana. Naipenda sana. Kwa watu ambao wanajituma, kwa watu ambao wanajikaza, maana Bwana ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Hata kama watu watashikana waseme hautaendelea, hata kama unakaa karibu na mchawi na amesema hautaweza, jikaze katika Bwana, na ninakwambia ya kwamba utaweza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Jesus name.
Ecclesiastes chapter 11 verse 6 inasema hivi. Panda.
Mhubiri 11 mstari wa 6. Asubuhi panda mbegu zako, mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakapofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Asubuhi panda mbegu zako, hata jioni panda, usizuie mkono wako, maana haujui. Sikia hapa. Sikia. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Mhubiri anasema asubuhi, jioni, usifanye mkono wako ulegee.
Panda mbegu zako, panda.
Kwa in another version inasema usifanye mkono wako ulegee.
Ulegee.
Inamaanisha usikose kufanya nini?
Kupanda, endelea kupanda.
Kupanda. Hey, praise the name of the Lord.
Amen.
Hapo mbele inasema ya kwamba wale wanaangalia mawingu hawatawahi panda.
Niguo.
Praise the name of the Lord. Ukiangalia mawingu hautawahi.
Watu wa kukaza hawachoki, na kwa sababu ya kwanza ilikauka, wanaendelea na kupanda.
Amen.
Hata ya kwanza ikikauka wanapanda tena, hata ya pili ikikauka wanapanda tena.
Amen. Anapanda.
Maana Biblia inatuambia wasifanye mikono yao ilegee katika kupanda.
Reggae. Amen.
Ambia jirani yako, biashara ikikataa hii, nitaanza hii ingine.
Biashara ikikataa, itaanza ingine.
Nikifutwa kazi pande hii, nitaingia ingine, nitauliza ingine pande hii ingine.
Ikifutwa pande hii, itaenda ingine.
Nikifukuzwa na Bwana hapa, mimi sitajinyonga, nitaendelea, nitajikaza katika Bwana.
Aha. Aha. Pamo. Natafuta mwingine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kazi ni kufanya nini?
Nikujikaza. Nĩgwĩtũma.
Hallelujah.
Amen.
Lazima tufanye nini?
Twĩtũme.
Tujikaze. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu wasikupatie ninashukuru kwa sababu kuna yule kipofu Bartimayo aliyekuwa anaambiwa anyamaze, akakataa kunyamaza, akaitana all the more. Wakati walikuwa wanamwambia nyamaze, aliendelea kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Nihurumie.
Ujikaze kama huyo Bartimayo ambaye hakunyamaza.
Amen. Niguo.
Tingiza jirani yako, mwambie sitanyamazishwa. Na wale walimu wanasema mimi ni mjinga, na wale madaktari wanasema sitapona, nitajikaza katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Sitanyamazishwa. Tajikaza kwa Bwana. Amen.
Safari ya mbinguni ni kujikaza.
Kujikaza.
Haleluya!
Amen.
Hatutakufa moyo, hatutabaduka, tutaendelea.
Niguo.
Huyu mtu mama aliambia mfanyikazi, piga huyu punda, mchape vizuri, twende mbio, tuendelee mbele, na hakuna kitu kitafanya nisimame, na usisimame mahali popote isipo mimi nikukwambie.
Amen. Niguo. Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani yako, mimi si wale wa kusimamishwa.
Mimi si wale wa
Mimi si wale wa kusimamishwa simamishwa.
Eh.
I am looking on.
Amen.
I am pressing on in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Maana Bwana akiwa pande yetu, ni nani atatuweza?
Kuna.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inauliza, Bwana akiwa pande yangu, ni nani ako kinyume nami?
Hakuna.
Ni nani ataniweza?
Hakuna.
Hakuna na hakutakuwa. Wapendwa, nataka kuwaambia asubuhi hii ni ya kwamba safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Kujituma.
Ni kujikaza. Haleluya.
Amen.
Ukikataliwa na kijana mmoja, ukikataliwa na mwingine, usione ni kama unajua watu wa ulimwengu wanasema ati wanaume ni kabila moja. Nani alikwambia hivyo?
Tafuta mwingine.
Wako ni wako, wengine wako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama huyu anakuchapa, wote si ati wanapigananga. Kama wako ni mlevi, sio wote walevi.
Hapana. Tafuta mwingine.
Haleluya. Wacha kudanganywa hapo. Safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Ni kujikaza.
Kujikaza. Hata wanawake wote si kabila moja.
Ndio.
Ni huyo mlikutana naye, unajua vile yako, lakini wako wengine wazuri.
Tafuta.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Safari ya mbinguni kufanya nini?
Kujikaza.
Kujikaza. Don't give up.
Niguo.
Hallelujah.
Amen. Niguo.
Wacha kudanganywa na watu wa dunia ati hakuna kazi. Kazi iko.
Iko.
Kazi iko.
Niguo.
Hata Biblia inasema kazi iko, wafanyikazi ndio wachache.
Wachache.
Wacha kudanganywa ati usisome hata hakuna kazi. Wewe unadanganyika na unadanganywa na ulimwengu. Kaa, safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Kujikaza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajua sisi tunaongeaga na bibi yangu na wakati mwingine tunaongea na bishop, hata tunajifungiaga mahali pale kazini, tunakaa huko, watu wanauliza ni nini tunaongeanga, hamwezi mkajua. Maana safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Kujikaza.
Kujikaza. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine mambo inakaa ni kama haiko sawa, lakini tunajipatia nguvu katika Bwana.
Niguo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tingiza jirani yako na mwambie niangalie vizuri. Mwambie mimi sitapunguza mwendo.
Wewe
Haleluya. I'll press on.
nĩgwĩtũma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi sitapunguza mwendo. Nitakaza katika Bwana.
Amen.
Hata kama mambo inakaa ni kama haiko sawa, mimi ninajua Mungu Haleluya.
Wacha ikae. Amen.
Habadiliki. Ahadi zake ni za milele.
Ni za milele.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama wa Biblia inasema hata kama watu wote watakuwa waongo, Bwana atakuwa mwaminifu.
Mwaminifu.
Haleluya.
Amen.
Hata kama dunia itageuka, Bwana hatabadilika. Praise the name of the Lord.
Hatabadilika. Amen.
I have that God.
Amen.
Niko na huyu Yesu.
Amen. Hallelujah. Tujikaze.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako, wewe unajikaza ama already umekufa moyo? Kuna watu walikuwa nasema rasti ati biashara imeenda sana, kumekuwa kubaya, mpaka wengine wakafunga.
Tujikaze.
Mimi niliwaambia sitafunga, in fact nilifungua nyumba ingine. Ni kweli ama ni uongo?
I know.
Na ninaamini Bwana ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Hey.
Niguo.
Ripoti ile nitaamini ni ripoti ya Mungu, sio ripoti ya watu wa dunia.
Niguo. Niguo.
Hey. Haleluya.
Amen.
Mkiamini ripoti za watu, hata kanisani hamtafika.
Niguo.
Haleluya. Mtu mwingine anakuja hapo ati anakuja kunipatia ripoti za kunivunja moyo, akaanza kuniambia unajua hata makanisa inafungwa. Nikamwambia nani alikwambia? Niliona hata wamepanga. Nikamwambia hebu nikwambie, kuna mambo haiwezekani. Wewe ni kuota unaota, na ukitoka kwa hiyo ndoto hautakuwa hata kwa hii ulimwengu, maana wale wanaota kama wewe hawaishingi sana. Praise the name of the Lord. You cannot contend with God.
Amen. Amen.
Hawezi shindana na Mungu.
Ngumu.
Haleluya.
Amen.
Wakikuyu wako na proverb inaitwaje?
Msemo.
Semo.
Msemo. Ndimo. Ndimo.
Mnasikia hiyo?
Ndimo.
Teacher, inaitwaje? Limo. Ya Kikuyu inasema hauwezi shindana na ndovu kukunia. Ati huwezi shindana?
Kwenda kwa choo. Na ndovu kwenda choo.
Hivyo ni kweli ama ni mimi nimesema ama iko?
Niguo. Ni Kikuyu wanasemanga hivyo.
Wakikuyu ndio wanasema huwezi shindana.
Na ndovu kwenda kwa choo.
Because yeye anakunia yako ya wiki moja mara moja. Huwezi shindana na yeye.
Ni ya mwezi.
You cannot contend with God. Praise the name of the Lord.
Ni amen.
Wale wanajaribu kusema ati kanisa zitafungwa, hao ni kuota wanaota, hawawezi shindana na nini?
Wanaota ndoto za mchana na ndovu.
Praise the name. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana Bwana, kuna mmoja mfalme alijaribu akachukua vikombe, hata hakuwa ameenda madhabahuni, alichukua tu vikombe akapatia marafiki zao wakunywe, washerekee. Usiku wakati hao marafiki wameenda, Bwana akamtokea. Hakutoka yeye yote, alileta kidole kimoja kikaandika mene mene tekeli. Jamaa alitetemeka kwa wiki moja, hakulala. Akaanza kutafuta wachawi, akatafuta kila mtu amwambie maana hiyo maneno, na ni kidole tu cha Mungu kilitokea.
Maana ya maneno kabisa, kidole tu
Imagine kama angetokea yeye mwenyewe.
ama mwingine.
Angalia jirani yako, mwambie safari ya mbinguni ni kujikaza.
Safari ya mbinguni kujikaza.
Haleluya.
Amen.
Tunamwamini Mungu mkuu.
Mkuu.
Praise the name of the Lord.
Amen. Tuendelee.
Haleluya.
Amen. Kidole tu.
Kidole tu kilitokea kikaandika mene mene tekeli.
Mene mene tekeli peresi.
Akaambiwa hiyo maneno inamaanisha ufalme wako kwisha, na ikakwisha, na ni kidole tu kilitokea.
Kwisha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani yako usijaribu kushindana na Mungu.
Usishindane na Mungu.
Hey!
We ni moto.
Mwingine naye akajitoa, akasimama, akaanza kusema hata yeye ni Mungu. Akiongea tumbo ikaanza kutoka vigunyo, zikamkula akiwa amesimama, akakuliwa mbele ya watu kwa sababu ya kucheza na nani?
Miguu akiwa hai. Yeye akakufa. Na Mungu.
Ambia jirani yako, wewe usicheze na Mungu.
Imerukia
Haleluya. Safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Ni kujikaza.
Mwingine akasimama ati anajifanya Mungu. Bwana akasema miaka 7 utakula kama na akaanza kukula nyasi.
ng'ombe Nyasi.
Hao wachawi unaona wakipatia hiyo, si hiyo ni kuiga, wanaiga. Waambie Mungu anajua kufanya watu wakule si wao wa kwanza.
Nyasi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako ni kujikaza Bwana.
Kujikaza.
Nitajikaza mpaka nifike mwisho.
Amen.
Hakuna jambo litanizuia.
Nĩguo.
I have to make it.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua sisi hatubahatishi.
Nĩguo.
Sisi hatufanyi nini?
Tubahatishi. Tunalenga ndipo. Amen.
Mungu akisema tutaenda Canaan, hata kama kuna Red Sea, alikuwa anajua akifika hapo atatengeneza njia.
Amen. Amen.
Wacha kuimagine vile utaenda, muamini Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata ukioleka haukuwa unajua kama utapata watoto, maana ni Mungu anapeana.
Watoto.
Hata haujui vile mambo inaendelea kwa ndoa, lakini unaingia huko ukiwa na nini?
Na imani.
Na imani. Praise the name of the Lord.
Na unapata
Mtingize kidogo, mwambie hii safari naenda kwa imani na I'll make it in Jesus name.
hii safari naenda kwa imani. Make it. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nitakaza mwendo.
Niguo.
Hallelujah. Wangapi wanasikia ni kama wanaweza kaza mwendo saa hii?
Amen.
Hata kama mambo yalikuwa magumu, wanaweza kusimama wanasema enough is Hallelujah.
Yes, enough. Najikaza.
Ninasikia wakati kama huu. Hallelujah.
Amen.
Hey, I don't know what to tell you. Unajua Bishop alikuja akaniambia utapata gari ni wakati niko na deni. Na sio Bishop, unaongea mambo ya nini? Si kwanza nilipe deni alafu ninunue gari.
Ninunue gari.
Kaniambia hii ni Mungu amesema. Huyo jamaa alinipatia funguo kama sijampatia shilingi hata moja. Nikakaa nayo one whole month. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako ni kukaza Bwana.
Kujikaza.
Haleluya.
Amen.
Hatutafika mbinguni kwa sababu tuko na miguu mirefu, tunapiga hatua kubwa, ni kwa sababu tuko na Bwana.
Hapana. Kuna. Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Psalms ya kwamba sio kwa wanaopigana vita, sio wao wanashinda vita, walio na mbio sio wale wanatangulia.
Hapana, hapana. Hapana.
Haleluya.
Amen.
Hata farasi ilishindwa na nani? Na Elija.
Yeah. Na Elia wakitoka Karmeli.
Yeah. Na unajua vile farasi inaendaka, ilikimbia ikifika ikapata jamaa amefika tayari na amesimama.
Ako mbele. Niguo.
Mwambie jirani yangu, wewe sikiza, sio wenye mbio wanashinda, ana wenye vita sio wao wanashindana, ni mimi na Mungu.
Ni sio wenye ndio wanashinda. Niguo.
Haleluya!
Amen.
Ushindi wangu hautokani na ujuzi, ni kwa sababu ya kumtumainia Bwana.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hello.
Hello.
Ninataka kukwambia safari ya mbinguni kufanya nini? Ni kukaza.
Kujikaza. Kaza.
Usianze kusema sasa mimi siwezi anza biashara kwa sababu hata sina pesa ya kuanza biashara. Nani alikwambia biashara inaanzwa kwa sababu mtu ako na pesa? Anaanza kwa sababu ako na maono.
Amen.
Maono ndiyo ya kwanza. Mungu atakufungulia njia huko kwingine. Wachana na mambo hiyo ingine. Praise the name of the Lord. Ninataka kukuambia kwamba safari ya mbinguni ni kukaza. Sijui nikwambie nini. Sijui 90 hii nitasoma 92 hata tusomee. Hiyo ninakata, nilikuwa nimemaliza lakini nasikia tu niwaambie hii kwa sababu chapter 92 utasoma usikie ya kwamba wale wana ambao hawaamini Mungu hata wakipata mali itaisha na wasahaulike, lakini wanaomtumainia Bwana, oh haleluya, wako kama senda inaitwa.
Amen.
Tusomee Bishop chapter 92.
Zaburi 92 verse.
Aha. Hebu anza verse 3.
Zaburi 92 verse 3. Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi.
No, ni huko chini kidogo.
Huko chini.
Verse 5. Hapo ndio ehe.
Verse. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Ni mafupa verse 6 ndio verse 6.
Mtu mjinga hayatambui hayo,
Mtu mjinga. Sikia. Yaani Mungu anatenda mambo ukiwa mjinga hauelewi.
hauelewi, wala mpumbavu hayafahamu.
Mpumbavu naye. Oh Hii mambo hata Mungu akifanya namna gani hawawezi wakaelewa, maana wao ni wajinga na wapumbavu.
Kweli. Wapumbavu.
Endelea.
Mstari wa 7. Wasio haki wakichipuka kama majani,
Wasio haki wakichipuka, wakijenga magorofa, wakinunua magari,
na wote watendao maovu wakistawi,
na wote watendao wanaiba mali, wanafanya wanaonekana ni kama wako mbele sana, Wanaendelea, Ni kwa kusudi.
wanaendelea ati ni kwa kusudi waangamizwe milele.
Ni muda tu wamepewa na Mungu wamalizwe. Endelea. Huyu Bishop, haya, si uendelee hapo mbele kidogo.
Nasoma mstari wa 8. Bali wewe
Lakini
Bwana u mtukufu hata milele,
wewe Mungu ni mtukufu hata milele.
maana hao adui zako, e Bwana,
Maana hao adui wa Bwana
hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia.
watapotea, watatawanyika, wataisha kabisa.
Wote.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hao wenye dhambi, hao unaona wanaenda na magari yako ni inasukumwa kando wakipita. Wakati unakuba ni kwa muda tu, Biblia inasema hivyo. Hallelujah. My God. Tusomee 12 Kutoka 12 sasa usikie wenye haki vile itafanyika.
Mstari wa 12.
Inasema nini?
Mwenye haki atastawi kama mtende,
Sikia, wenye haki watastawi kama mtende.
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Mwelezi wa nini?
Wa Lebanoni.
Wa Lebanoni.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana.
Hapo sikiza, angalia jirani yako, mwambie mimi nimepandwa katika nyumba ya Bwana.
Mimi nimepandwa kwa nyumba ya Bwana.
Mimi sikusukumwa kuja hapa.
Mimi sikusukumwa, hapana.
Mimi nimepandwa katika.
Nyumba ya Bwana.
Haleluya.
Amen. Watastawi kama katika nyua za Mungu wetu.
Hebu Bishop, hebu kwanza sikiza. Hebu angalia jirani yako, muulize, uko hapa kwa bahati ama ni wewe uliamua kuwa hapa? Muulize vizuri. Unajua kuna watu wako hapa, sio ni kama hawako, ni kama wako, hata hajulikani vizuri. Mimi nimesema hivi, Biblia inasema wale wamepandwa katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Unajua watu wamepandwa ni akina nani? Ni watu hata kama watu wote wanaweza enda, yeye haezi enda kwa sababu amepandwa. Praise the name of the Lord. Na huyo ndiye ninaongea juu yake. He will flourish. Atanawiri kama mtende.
Mtende.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Biblia inasema hapo, endelea.
Mstari wa 13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watastawi katika nyua.
Watastawi, they will prosper, yani they will spread. Katika, yani in the house of the Lord.
Katika nyua.
Nyua ni kama
Balcony.
Ni kama balcony hapo nje.
Balcony.
Yani umejaa ndani ya nyumba mpaka umeenda nje. Praise the name of the Lord.
14. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
We, hapo ndio nilikuwa nangojea.
watajaa utovu, watakuwa na ubichi.
Hata hii imenyamaza, imesikia ni kama haitaki niseme hivyo, lakini izime isizime nitasema.
Imestuka.
Praise the name of the Lord.
Sema.
Inasema hivi ya kwamba wale wamepandwa ndani ya nyumba ya Bwana ni haina shida, itaamuka tu, wewe achana naye.
Stabilizer. Stabilizer.
Stabilizer inasema moto haijatosha. Praise the name of the Lord.
Kidogo. Amen.
Ninataka kukwambia hivi, anasema ya kwamba wale waliopandika ndani ya nyumba ya Bwana, hebu rudia, watastawi katika nyua za nyumba ya Mungu, Mungu wetu.
Watastawi katika nyua za Mungu wetu. Mungu katika nyua za Mungu wetu.
Praise the name of the Lord. Alafu endelea kidogo, watazaa matunda.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
My friend, Bishop ako na miaka ngapi?
Hiyo.
Hiyo unafikiria. Na hebu nikwambie, mkitaka kutembea na yeye utachoka mbele yake, maana atastawi hata katika uzee.
Ndio.
Praise the name of the Lord. Atafaa wakati kama huu. Mnasema ndio miaka yake ati ya uzee. Wakati huo ndio atavuna. Wakati huo ndio atajenga manyumba.
Ndio nchi.
Wakati huu ndio atamiliki manyumba, magari.
Nchi.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba atazaa hata wakati wa
Uzee.
Angalia jirani yako mwambie unangojea nizeeke. Nazeeka mbele yangu Bwana.
Nakula.
Hey, mimi sizeeki.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe teacher usiniangalie, sizeeki.
Eh.
Wewe utazeeka, mimi sitazeeka.
Nibaki.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema maana neno linaniambia nitazaa matunda hata wakati wa Praise the name of the Lord.
Uzee. Amen.
Haleluya.
Matunda.
Ndiposa ninaruka hapa, hata wanarika hawaniwezi.
Eh.
Haleluya. Kwa sababu niko katika ahadi za Bwana.
Kuruka. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tingiza jirani yako ni kujikaza Bwana.
Kujikaza.
Ah, safari ya mbinguni.
Ni kujikaza.
Hey, praise the name of the Lord.
Eh. Amen.
Hallelujah.
Eh.
Sasema hiyo ati ni kuumia.
Nĩ kwĩrutanĩria we.
Eh? Ni kuumia. Eh? Ni kujikaza.
Nĩ kwĩyũmia.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ujikaze kabisa.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Vijana, unakaa ni kama wewe ni mzee kwa sababu umejikaza. Mambo unayofanya inaonekana ni kama ya mzee kwa sababu umejikaza. Karo, wacha kuona kama wewe ni msichana, fanya ile mambo inafanywa na wamama kwa sababu wewe umefanya nini? Umejikaza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umepandika katika nyumba
Ya Bwana katika njia za Mungu, dua za Mungu,
ustawi katika njia za Mungu. Praise the name of the Lord. Ustawi katika dua za Mungu.
dua za Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Wangapi wanasikia wangetaka kukaza? Ni kama walisikia, ni kama watagive up, but sasa Bwana amewatia nguvu, anasema nitajipatia nguvu hata kama mambo inakaa vibaya, hata kama wanasema nini ama nini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nitajikaza.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Friday hii tuko hapa mkesha. Wale wanajikaza, si watu hohehahe. Watu hohehahe watasema kuna baridi. Watu wengine wakiona mvua wanasema kutanyesha, hata haijanyesha, lakini wanasema ikutanyesha. Wengine wanaogopa ati nikienda kwangu kutaibiwa. Hebu nikwambie my friend, wale wamepandwa vyema katika Bwana hawaogopi. Ah, haleluya. Hatuogopi. Tingiza jirani yako mwambie mimi siogopi.
Itakuwa na uvivu.
Yale wanadamu watasema siogopi.
Wapi?
Ninaogopa kile Bwana atasema juu ya maisha yangu.
Niguo. Eh.
Safari ya mbinguni ni kujikaza.
Ni kujikaza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Safari ya mbinguni.
Ni kujikaza.
Soma tena mstari wa 91 verse 14. Nataka sasa kumalizia.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Ehe.
Watakuwa na ubichi, watakuwa naonekana tu wao ni under 18.
Eh?
Eh, under 18, eh.
Under 18. Eh?
Under 18.
Ni nini nimesema?
Hapana.
Ni neno la Mungu nimesema?
Eh.
Angalia jirani yako mwambie mimi nitakuwa under 18 mpaka mchoke.
Watakuwa na ubichi.
Mwangalie vizuri mwambie mimi ni mimi, neno la Mungu ni langu.
Walikoragwo marĩ o ethĩ.
Hilo ni la. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama hutaki mwambie shauri yako.
Shauri yako.
Wewe kama hutaki ni shauri yako.
Shauri yako.
Hilo ni langu.
Eh.
Praise the name of the Lord. We are the people.
Eh.
Sisi ndio wateule wa Bwana.
Wow.
Sisi ndio wa kujikaza. Amen. Hallelujah.
Amen.
Napenda watu wa kujikaza.
Niguo.
Elijah alimwambia Bwana, tazama wanabii wote wameuawa, ni mimi nimebaki, na huyu mwanamke mfalme ananitafuta.
Eh. Peke yangu.
Akaambia wacha ujinga, kuna wengine
Jezebeli. Eh. Eh.
wamebaki, niko na mabaki wangu ambao hawajawahi muabudu Baali.
Mami. Bali.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie ni kujikaza Bwana.
Nĩ kwĩyũmia.
Akaambia amuka ukule, safari ni nini?
Wende.
Ni ndefu.
Bado ni ndefu.
Praise the name of the Lord.
Niguo.
Mtingize kidogo, mwambie safari ni ndefu.
Safari ni ndefu.
Wewe amuka na twende.
Wewe amuka twende.
Wacha kujika, wacha. Alikuwa anasema ati amekaa kwa kamti, sasa niko hapa ninataka kufa.
Eh, nikufe naongojea kifo.
Kamwanamke kamemtisha mpaka anaona afadhali akufe.
Jezebeli
Kajezebeli tu kamoja ndio kanamfanya hataki nabii.
kashindwe.
In fact Biblia inamuita major prophet.
Prophet.
Na kamwanamke kanamtishia, anakimbia anajificha chini ya kamuti.
Eh, eka muti akufe.
Na anasema Mungu nichukue, ninataka kufa.
Eh, nimemaliza kazi.
Hebu gonga gonga aliye kando yako mwambie amuka ukule na ukunywe.
Amka.
Kula na ukunywe, bado safari iko.
Safari ni ndefu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bado safari
Iko. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifutwa kazi unaona ni kama ulimwengu umeisha.
Umeisha, hakuna.
Nitajinyonga sasa, wewe amuka ukule.
Na ukunywe, ni ndefu.
Safari nifanye ni nini? Unajua kwanza wasichana, niongee nisiongee Bishop?
Ongea,
Niongee nisiongee? Ati kwa sababu umeachwa nitajinyonga, ukufe juu ya kama mwanamume kamoja kamoja hivi.
tuambie tu kamoja. Ni kama dunia imeisha.
Ni kama dunia imeisha. Aliniambia, alikwambia sasa.
Hiyo ni story.
Ni story bwana. Mwambie hata umenipatia nafasi. Haukuwa umetosha mboga.
I move on.
Wewe ondoka na uende.
I move on.
Bwana anipatie yule aliye Haleluya.
Wangu. Amen.
Niguo. Bwana asifiwe.
Amen. Hapo sana.
Kaa Bishop tiguo.
Mungu atakupatia mwingine. Kwani kuna nini?
Hata hatoki kwa nyumba. Sababu ni kwamba ati Bwana ameenda. Si aende.
Kanyaga kubwa kubwa.
Kwani iko nini? Wewe
Kanyaga kubwa kubwa ukienda. Abaki na Mungu.
watoto sijui watasoma nani? Nani alikwambia bwanako ndiye anasomesha watoto?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Na mwalimu.
Kuko na wazee hata watoi shilingi na watoto wanasoma.
Wanasoma.
Mwambie wacha faraja wewe. Wacha.
Wacha hiyo.
Ndio sababu Biblia inasema wapumbavu hawezi fanya nini? Elewa.
Elewa.
Na wajinga hawezi. Praise the name of
Wasio haki. Mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu.
Hayatambui, hayafahamu,
Hiyo ni mstari wa 6. Mjinga juu.
hawezi jua. Wewe ukikuwa mjinga hata wewe utaanza kusema sasa kwa sababu biashara imeisha, naona ninakufa bishop, hata nimetoka kwa Mungu. Utoke uende wapi? Wewe haujapandika kwa Mungu. Kama umepandika kwa Mungu, hata biashara ikienda bado unabaki na Mungu.
Utastawi.
Haleluya.
Utastawi.
Biashara ni biashara imeisha, lakini Mungu hajaisha.
Wewe hujaisha tena.
Ama si ukweli?
Niguo ni biashara imeisha.
Ni biashara imefanya nini? Kama ni ulikuwa umeajiriwa ukafutwa, ni huyo amekufuta, lakini Mungu hajafanya nini? Hajakufuta.
Niguo. Niguo.
Safari ya mbinguni ni kufanya nini?
Kujikaza.
Hebu mtingize mara ya mwisho, mwambie safari ya mbinguni ni kujikaza Bwana.
Safari ya mbinguni.
Usipojikaza wewe, ai, hata mapepo yatakuwa yanakukalia.
Ni kwĩyũmia.
Yanakuja na anakuambia unajua nitakuroga, unaanza kutetemeka.
Aroga nani?
Sasa hajakuroga, ni kusema amesema.
Mwambie ajaribu.
Kama angekuwa na uwezo wa kukuroga, hangekwambia ni kukuroga, angekuroga.
Mwambie ajaribu.
Mwambie kuja na uchawi hiyo, utatoka ukiwa umeokoka, uchawi ukiwa umenyeuka.
Niguo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We are unlockable.
Ini anirogwabo.
Sisi unlockable, untouchable, unusable.
Untouchable, unusable.
It is true. Soma Nambari 23:23 inasema nini? Numbers 23, Hesabu 23:23.
Na hesabu.
Soma Bishop ajue, sio mimi ninasema, ni neno la Mungu linasema we are untouchable, unrogable, rogable.
Anirogwabo. Anirogwabo. Huwezi rogwa. Aya. Hesabu 23:23.
Inasema nini?
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo, wala hakuna uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakuna habari ya uchawi na hakuna uchawi, hakuna habari ya uganga.
Uchawi, uganga, uganga juu ya Israeli
Sasa nyinyi ni nini hiyo una Charity ni nani huyo anakutisha tisha?
atikorogwo. Arogeki.
It is biblical. We are untouchable.
Sure.
Praise the name of the Lord.
Amen. Alirogwa.
Eh? Firauni alijaribu, Farao alijaribu, akaambiwa achana na hawa, hiyo tu ni kidole. Na ni waganga walikuwa wanamwambia, sisi tumeona hawa watu kuna nguvu extra ambazo ziko juu yao.
Extra. Sio zile tulikuwa tunajua.
Ambia jirani yako niko na nguvu extra ambayo inafanya kazi ndani yangu.
Niko na nguvu zingine naofanya kazi.
Haleluya!
Haleluya.
Ndio sababu ninanawiri, ndio sababu hata biashara zikienda chini watakuja tu, watakuja tu.
Amen. Ii. Meguka. Ewe. Amen.
Wajua, mke wangu ananishangaza wakati mwingine, ninamwambia ninajaribu Mungu, nikamwambia ninataka sasa inunuliwe ile baya. Ilifanyika.
Ilienda
Bishop, hata unakumbuka, ilienda ile hata mimi naona hii hakuna mtu anaipenda.
ile mbaya
Mtu alikuja akasema nataka hii na akailipia kabla.
na adini mbaya na akaenda.
Na akaenda. Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako kuna nguvu ya kipekee inafanya kazi ndani yangu,
Kuna nguvu ya kipekee inafanya kazi ndani yako.
na ni kujikaza.
Ni kujikaza, ni kujikaza.
Safari ya mbinguni ni kufanya nini? Simama na miguu yako.
Amen.
You have to, lazima tujikaze. Hatuwezi enda mbinguni kazi yetu ni kula na kunywa.
Na kukunywa.
Lazima tujifanye nini?
Tujikaze.
Tujikaze katika Bwana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hatutakubali. Itafika mahali Bishop, tutakuwa tunakuja hapa tunalazimisha mambo, tunaambia Bwana mambo fulani lazima ifanyike katika jina la Yesu Kristo.
Ifanyike. Amen.
Hallelujah. We are able. Amen.
Yeah.
Nehemia aliomba akafunga. Biblia inasema mfalme akaamrishwa na Mungu ampatie kichaka, miti yote ya Lebanon ikatwe na ipelekwe ili ikajenge nyumba ya Bwana, kwa sababu kuna mtu alifanya kitu, alikuwa amefunga na kuomba.
Amen. Alikuwa anafunga kuomba.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Angalia jirani yako, muulize, niangalie vizuri.
Niangalie.
Mwangalie, niangalie vizuri.
Niangalie vizuri.
Hii maombi ilikuwa tu ya kawaida, na nikienda extra, unafikiria ni nini itafanyika?
Baya. Itakuwa kubaya na ni roho chachabu.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwangalie na mwangalie, niangalie, ni mimi ninakwambia. Mwambie sio jini, ni mimi ninakwambia. It is me. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ilikuwa ordinary prayers. Imagine sasa nikifanya, nikiamua.
Nikiamua itakuwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nitaamua.
Si ndio?
Ninataka jambo moja. Wale watu wanataka kuamua, waseme mwaka huu nitafanya extraordinary things, kwa sababu ninataka nguvu extraordinary.
Amen.
Kama kuna mtu kama huyo, kuja hapa mbele. It is a step of faith. Uambie Mungu, nachukua hatua ya imani. I will.